Nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Mpaka sasa bado tunapumua, lakini pia ni Waislamu. Laqad sa'ala sa'ilun, aliuliza mwenye kuuliza, na swali lenyewe aliniuliza mimi, na swali hili leo nikaona limeleta maudhuu kichwani kwangu, nami nikamwambia walaqad sa'alti an adhim, umeuliza jambo kubwa sana. Muulizaji alikuwa anataka kujua khasatan waganga wa kienyeji wanafanya nini. Kuna mambo matatu. Ala rasihim, kuna tabibu ambaye tabibu Kiingereza anaitwa dokta, Kiswahili anaitwa mganga, kwamba anagangua watu. Huyu hana mushkil. Anaweza akawa mganga ni mfamasia, anafanya tiba hizi za kisasa, lazima awe na maabara, achukue vipimo, atoe panado na klorokwini na kuchoma sindano. Hakadha dokta au tabibu au mganga. Lakini pia anaweza akawa mganga ni mganga wa kienyeji, kwa maana anafanya tiba za kiasilia, tiba za mitishamba, tiba mbadala. Ni hilo jina tu mganga, mganga, si kwamba kila mganga lazima atumie vibuyu. Kwa hiyo ni hili jina tu, Kiswahili mganga, Kiingereza dokta, Kiarabu tabibu. Japokuwa katika fani hizo za Kiarabu kuna doktor kwa maana ya dokta na tabibu, kwamba dokta hawezi kukukagua wewe mpaka atumie mikialat, nyenzo, atumie vipimo. Lakini tabibu ni yule ambaye ukimhadithia tu niko kadha kadha, ajua we tatizo lako ni ulcers, we tatizo lako ni pressure. Yani ukimsimulia tu huyo amekuwa na uzoefu mkubwa zaidi. Kwa hiyo katika watu watatu kuna dokta, au niseme Kiswahili kuna mganga, kuna mchawi, kuna mshirikina. Kuna mganga, kuna mchawi, kuna mshirikina. Hawa watatu hawa. Mganga ni yupi? Tushaeleza sifa zake. Mchawi ni yule anayetafutia watu matatizo, na akijulikana huyu auawe tu. Uchawi unafanya mambo makubwa kabisa. Uchawi umefitini manabii na manabii wameonjwa na uchawi. Na uchawi kwa sababu ni kitu hakionekani, hata baadhi ya manabii walizushiwa uchawi. Watu walisema Nabii Allahi Suleiman ni mchawi, yani ukishiriki uchawi umekufuru. Allah akamtetea akasema, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, hajakufuru Suleiman, lakini mashetani ndo walikufuru. Kufuru yao yuallimuna nnasa sihra, wakawa wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi hata ile kujifunza kwenyewe ni kufuru. Maanake kuna yale maneno, elimu hata ni mbaya, kuijua kwake ni bora kuto kuijua, lakini si ilmu ya uchawi. Lakini pia hauna faida. Wayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, walijifunza watu vile ambavyo vinafarikisha kati ya mtu pamoja na mume wake na mke wake. Lakini Mungu asema walaqad alimu laman ishtarahu fil akhirati min khalaq, ya reti wangekuwa wanajua kwa yale waliojiuzia nafsi zao akhera hawana kitu. Kwa hiyo wachawi hapa wamefunga mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba tupewe uwezo tunaoutaka, alafu akhera hatuna chochote. Kwa hiyo uchawi uko wa sampuli aina mbalimbali. Kwa hiyo usikatae kuwepo uchawi, na uchawi huu huu ndo ulimsibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamuumiza, lakini uchawi huu huu ndo ulomtishia nyau na kumjengea hofu kubwa Nabii Allahi Musa, mpaka Allah asema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Na uchawi unatumiwa hata baadhi ya serikali za zamani zikisadiki uchawi. Firauni alikuwa na scholarship za uchawi, na hata alisema waqala firauni ituni bikulli sahirin alim, nileteni kila mchawi aliobobea, kila mchawi mjuzi. Ilikuwa watu upelekwa hasa kwenda kusomea vitivo vya uchawi. Kwa hiyo kulikuwa kuna ibtidaia, idadia, thanawia hivyo za kiuchawi, mpaka mtu anapata kulia ya uchawi, anapata PhD, anapata masters ya uchawi, na si mchezo. Wa fi asrina hadha, na zama zetu bado watu wanahangaikia uchawi. Wacha siku moja nitaeleza chanzo cha uchawi, ulianzia wapi uchawi na mpaka hivi sasa upo kiasi gani duniani uchawi. Huyu ni mtu wa pili, mchawi. Mtu wa tatu ni mshirikina. Mshirikina ni mtu tabibu, ni mganga, lakini hawezi kukugangua, kukusaidia, sharti kwanza amshirikishe Mwenyezi Mungu. Na tabibu wa hali hii lazima automatical awe mchawi. Nini faida ya kujitibu kwa Qur'ani? Nini faida ya kujitibu kishirikina? Kwa hakika kujitibu kiqur'ani kuna faida, lakini kujitibu kishirikina kuna hasara, japo utapona. Kujitibu kwa Qur'ani ni sunna na ndivyo inavyotakiwa na ni ibada. Na Qur'ani ina ahadi ya pozo, kupoa. Lakini ukijitibu katika njia za kiqur'ani, mizigo kadha wa kadhaa hutobebeshwa, hupewi masharti magumu, bali shuruti zilizowekwa ukijitibia katika njia ya halali, basi ni kukutoa katika level ya chini, unatolewa katika low ya uchamungu, unapelekwa katika high ya uchamungu. Unakuwa na kiwango kikubwa cha kumcha Allah, kwamba ili siku nyingine usiswibiwe na vitu kama hivi, basi jikinge na sura hizi, soma tasbihi hizi, kazana katika ibada kadha kadha. Kwa hiyo automatical kwanza unakuwa mcha Mungu, na ukiwa mcha Mungu utakuwa na radhi za Allah, na uchamungu una milango mingi. Uchamungu hufungua riziki, uchamungu hufunga majanga, uchamungu hukupandisha kuwa mpenzi na Allah na malaika na viumbe vingi. Na ukiwa mcha Mungu inakuwa sababu unakuwa muhibbin, unakuwa unapendwa na viumbe, kwa sababu mtu ambaye si mcha Mungu hata ile tonge ya kila lina mlaani. Lakini mtu ambaye ni mcha Mungu, Allah anampenda, anawaamrisha malaika wampende, kisha watu wanapewa taufiki katika nyoyo, watu wampende. Kwa hiyo ndio unakuta tu watu wanampenda mtu fulani, wanapenda suhuba naye, kumbe ni ile alama ya uchamungu. Hiyo si pointi ya leo. Pointi ni hapa, kujitibu kishirikina. Kwa kweli kujitibu kishirikina kuna hasara mbili kubwa sana. Kujitibu kishirikina kuna hasara mbili, na hapa ni azimeni masikio na nitakupeni qissatu waqi'iyya katika zama zetu hizi. Kujitibu kishirikina, hasara ya kwanza kabisa, hata kama umepona, utakuwa umepona kimwili, kiroho hukupona. Kwa hiyo motoni utakwenda kwa sababu umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kiakhera utakuwa huna chako, kwa sababu unajitibu kupitia mizimu, kupitia majini. Lakini pia hasara ya kidunia ifahamike, na hii ndo ya kwanza, hasara ya kidunia ukijitibu kishirikina. Ukienda kutibiwa kishirikina, hasara utakaoila duniani ni kubwa sana. Hasara ya kwanza kabisa, ukienda kujitibu kiushirikina, na hatukandii hizi tiba hizi isipokuwa kwa sababu na wao waganga wanatafuta riziki, isipokuwa kazi ya dawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu mambo yake. Yaani sisi itakiwa tuingie mahospitalini tuwaambie madokta wote, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana ugomvi na udokta wenu, lakini ndani ya udaktari wenu itakiwa ipatikane mahusiano mazuri kati ya nyinyi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah faradha faraidha fala tudayi'uha, Mwenyezi Mungu kaweka mipaka yake, kaweka faradhi zake isivunjwe. Sasa katika mambo ya kiganga kuna mambo sheria za Mungu hazikubali, na ukiona jambo limeelekezwa na sheria lina maslahi kwa mwanadamu. Sasa mtu akienda kutibiwa katika njia za kishirikina, kwanza mtambue hapa duniani kuna serikali hizi, kuna serikali mbili, na kama unavyojua serikali ina mkono mrefu. Hata serikali mbili hizi zina mikono mirefu. Serikali ya mwanzo iko serikali ya Allah, liko jundullah, jeshi la Mungu liko, askari wa Mungu wapo. Lakini pia kuna serikali ya Taghut, hizba shaitani lipo, serikali ya shetani pia ipo hapa na ina mkono mrefu. Serikali yake Allah, Allahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anawaita watu, anawavuta awatie katika rehma, katika pepo. Kwa hiyo Allah ni dai, limlinganizi Allah, na akatuma manabii walinganie kwalo, na akatutaklifisha watu kama sisi. Sisi tumekuwa khaira ummatin ukhrijat linnas, tumetolewa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini kuna serikali ya Ibilisi lain, ina mkono mrefu, na Ibilisi hii ni ahadi ameichukua kwa Allah, upinzani, na anahakikisha lazima watie watu motoni. So ana mawakala, hawa mawakala lazima wajulikane. Ibilisi atamtizama mtu ambaye ni mhimili mkubwa katika jamii, ili amtumie yule mwenye ushawishi mkubwa ili kuwavuta watu kuwatia katika serikali yake. Hachukui watu ovyo ovyo Ibilisi, kwa sababu naye ni msomi. Kwa hiyo unakuta atateuliwa mtu anaoitwa mganga, kisha Ibilisi atatuma mawakala wake, wataenda kumpa uganga yule mtu. Anaweza akachaguliwa mtu ambaye ameshikana shikana na mambo ya dini. Ndio unasikia waganga ganga wengi, utasikia Suleimani, utasikia Muhammadi, utasikia Ali, lakini ukimtizama ni mwadhini mzuri, ni msomi msoni fulani hivi wa kidini dini, anajua Kiarabu Arabu. Ibilisi anaweka pale fikra zake. Wenyewe anaita mganga wa kitabu, hakuna kitabu hapo. Kisha ukifika kule kwenye sekta yake ya uganga, la mwanzo ambalo anakutia hasara, ramli, bao, kutizamia. Yaani mganga ambaye si tapeli. Maanake kuna waganga wawili. Kuna mganga ambaye ni tapeli tu, ujanja ujanja, lakini kuna mganga ni mganga hasa, ana majini. Na waganga hawa wa kweli wenye majini kweli, kisheria wote ni wagonjwa, hawatakiwa wafanyiwe ruqya hawa, kwa sababu mashetani wameingia vichwani mwao, wanataka watumie mitego ya kupoteza watu katika umma. Kwa hiyo cha mwanzo kabisa, mfano leo nilikuwa nikiongea na mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amlipe kunipa fikra zake hizi. Ana nafasi nzuri katika jamii, lakini binadamu ameumbwa na wasiwasi, mara nyingine vitu vinakwama kidogo. Sasa anasema ameteleza kibinadamu, ameenda kwa waganga angalau kujaribu bahati yake, aonekane mzuri kazini, apande cheo, vitu kama hivyo.
Lakini anasema sasa, ustadhi, nilisikiliza hizi darasa zako nyingi, kuna kitu kimeniingia, lakini naomba kuuliza swali. Kila mganga ninaoenda na kama maneno yao yanafanana fanana, ananambia wewe ndugu yangu, mambo yako ni mazuri, ila wachawi wako ni wazazi wako. Lakini nikitizama mbona kama tunaishi vizuri na wazee, pengine hapo anapokaa nimejenga mimi na elimu nilokuwa nayo wamenisomesha wao. Sasa nikaenda mganga wa kwanza, ambia wewe unapigwa na mama yako na baba yako. Mganga wa pili, sasa naona kama yana ukweli, afu nikifikiria yananiuma, alafu isije ikawa kweli hao wazee. Manata rafan au kahinan, atakayemwendea mpiga bao au mpiga ramli, wasaalahu an shay, na akamuuliza chochote kile, amwamini au asimwamini, lakini kamuuliza, la tuqbal salatuhu 40 yauma. Hapa kuna masala madogo hapa. Ile sala yake anatwanga maji kwenye kinu, akiacha kuswali ana dhambi, na hata akiswali haikubaliki, na atakuja kuifidia huko kiyama. Yani ile kumsikiliza tu, kwa sababu kadhaba munajim wa inqana muhiqa, kadanganya mpiga ramli ya nyota, hata kama amesema kwamba limesemwa na limekuwa kweli. Wanasema na mara nyingine inakuwa kweli. Sasa nikwambie kitu, kujitibu kishirikina miongoni mwa madhara waganga wa kienyeji hawa, jambo la mwanzo wanapata faida sana kwa kula hela za kina mama, ndo wateja wao wengi sana. Wanawake wengi usiwaone tu wakajistiri uzuri, wanapenda sana kuegemea mambo haya ya kishirikina, kwenda kutafuta mapenzi, kwenda kutafuta biashara, kwenda kutafuta muonekano, kwenda kutafuta pete za bahati. Pete za bahati bwana. Pili, wanakula hasara sana waganga kwa kuwazini kina mama. Yaani ukimwona mke wako kaenda kwa mganga, andika ameumia. Na mtu atasema kuziniwa mtu nkutaka. We, sikutaka. Yaani ukiingia mle mikononi, nisikilize vizuri, ukienda kwenye tiba ya kishirikina, na wengi yamewatokea, ukifika pale kwa mganga, cha mwanzo anachokifanya, ukiingia tu pale, waweza ukamkuta kaanza kutapika. Mbona atapika? Ambia mchafu we. Tena aweza akakufukuza kwa muda, toka toka toka, mchafu mchafu mchafu. Sasa wale ushauri wako ambia wewe umeharibiwa sana wewe. Kisha ukiingia pale, matatizo yako yote nishayajua, na akakueleza A to Z. Sasa ukiingia pale, anachokifanya huyu bwana mganga, anachokifanya ukiingia pale, anakupaka dawa zile, na ni wakali, unafokewa, kaa chini. Ukishakaa chini pale, unaona anajambia lile, ana bakora bakora kama hizi. Kisha baada ya pale weye unapakwa dawa, alafu unalishwa nyama mbichi. Ukishalishwa nyama mbichi, kisha baada ya hapo hupaka dawa katika dhakari yake, anakuingilia. Sasa vile vyote ni vitendo vya kinyama vile, na huwezi kukataa kwa sababu anatakhiyili kiini macho, unajikuta umefanya yale mambo, unajikuta umekubali kuchanjwa, unajikuta umekubali kula nyama mbichi, unajikuta umekubali kuingiliwa. Sasa ukitoka pale akili inarudi, kwa nini mimi nimefanywa kitendo kama hiki na sikufuata mambo kama haya? Sasa ukichangia na ile nyama mbichi, unajikuta automatically umevishwa roho ya kichawi, unakuwa una roho mbaya hatari. Yaani unaanza kuchukia na kumisi kuua watu. Unakuta pengine ulienda unamhangaikia binti yako ni mgonjwa, kapata uchizi mpaka yamekusababisha umeenda kujitibia hapo. Sasa mwisho wa yote unatafuta chanzo cha kumuua yule binti. Basi ndo uchawi, unajikuta unarejea mwenyewe, unamwambia mimi nataka nifanye kadha. Unaweza ukakuta mtu fulani mume wako ana wake zaidi ya mmoja, wewe na mwenzio.
Yule mwenzio kusaidiwa, automatically unaliona jambo baya linakuuma sana, mpaka unatafuta njia za kumuua yule mume. Yani uko tayari yule mume afilie mbali, hata na we ukose kwa maslahi madogo tu, kwamba unaumia. Yani yale mambo mazuri unakuwa na hiyo roho. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa mchawi, msiseme wachawi hawana akili ndo maana anaua watu wake wa karibu. Ana roho mbaya. Yani mtu akiwa mchawi ana roho kama ya nyoka. Kwa hiyo hajali kuua, hajali chochote, hajali chochote. Sasa ile chuki yake inachangia na ile kuchafuliwa, anakuwa si mchezo, na huyu hana usalama, labda apigwe rukia sawa sawa. Ndio hiyo roho inaweza. Yani alikuwepo mama mmoja anamsikitikia, haya nayo yasema yote kafanyiwa haya vitendo viovu hivi. Na kuna zaidi ya hayo. Mama mmoja maskini, mtoto wake wa kiume hamsikilizi kabisa, kwa sababu mke wake kaenda kumchawia mume. Angalia sasa, asimsikilize mamake, amwangalie yeye, na mtoto ana uwezo. Mama akaambiwa, ikiwa amemwaga ugali, we mwaga mboga. Mwanao katengenezwa, na katengenezwa kweli, ndio maana hakusikilizi, hakuoni. Sasa najitatua vipi? Asema sikaenda kwa mganga yule. We nenda, kuna mganga, mambo yake kun fayakun huyo. Mama anakwenda anatafuta kufaulu, anaambiwa vua nguo mama, unafunguliwa msaafu, inafunguliwa Yasini, ambia kalia msaafu. Mtu anakalia msaafu. Mara nyingine huambiwa leti damu yako ya kalenda waandikie msaafu. Lazima ukufurishwe. Yani lengo la Ibilisi, serikali yake, anatumia binadamu wenzetu kututilia farka tusielewane. Sasa ndo ukifika pale unaambiwa mchawi wako wewe ni mama yako. Utampenda mama yako tena? Huwezi ukampenda, hamwezi kuishi vizuri. Na hayo ni masharti, lazima watumike hivyo waganga, si amri zao. Yale wanaoyafanya wanaelekezwa na hao mashetani. Mashetani wanataka maslahi ya serikali yao. Wala taktumul haqqa bil batil, msichanganye haki na batili. Na mnajua hivi vitu visichanganywe. Wewe ni mtu wa haki, fanya haki tu. Ukienda kwenye ushirikina umekwenda. Je, si nikupe mfano? Yuko bwana mmoja. Sikiliza sasa shetani alivyokuwa na nguvu. Huyu bwana ni mchaji Mungu, ana mke wake kipenzi. Mke wake siku miongoni mwa siku kamsafirisha kijijini kwao na mama yao. Sasa yule bwana kwa sababu ni mama yake mzazi, anamwamini. Lakini yule binti ana tatizo kidogo tu, mimba zinatoka. Si kwamba hana watoto kabisa, lakini binti muhajjabat, huoni hata kucha yake. Binti anasali sala tano, ni tabligha wa nguvu, na mume ni dai wa nguvu. Waumini wawili hawa. Sasa unajua wanawake wasiwasi. Yule binti kufika kule kijijini, mama mkwe anamwambia, mwenzangu, huchoki wewe? Hii mimba mara imeshaporomoka kila saa, hauchoki? Hapo binti ana miezi 7 ni mjamzito. Huchoki wewe kujifungua maiti kila leo? Sasa nitafanya nini mama? Si ndio kudra za Mungu? Ambia kaa hivi hivi, usiwe kama mtoto. Huyu ni mwanangu, lakini wanaume hawaeleweki. Akiona huzaizai atakwenda kuoa mke mwingine. Ah mama, hapana. Sasa twende, kuna pahala kuna mzee uliza hapo. Kifika tu ambia mama, hapana, wala si mganga hivyo, anakupa dawa tu mwanangu. Mama, hapana bwana, twende bwana. Aliniambia nisitoke. Sasa si ndo kashakukabidhi mikononi mwangu na mimi ndo mama yake bwana. Hapana mama, kama ni kwa mganga. Akaambia ni mganga kitabu anasoma dua. Ambia mbona hata mume wangu anaweza. Mtu akisomewa Suratu Dhariyati hujifungua salama salimini bwana. Hata hicho anaweza. Mama akaona huyu haelewi. Akaambia basi kuna shangazi yake mumeo sehemu, twende kamsalimie. Hata watu hutaki salimia. Sasa naenda salimia. Kufika kampeleka ile nyumba ya waganga. Ile kuingia tu yule mganga kakaza, ay.
Ay, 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 ay. Ushakwisha wewe. Yaani zimebakia siku hizi hii mimba iliwe. Hapo kwenu nje umemwagiwa shinga hapo. Kuna uchawi unaitwa shinga. Ukiukanyaga tu huo, hii mimba inamalizika. Na huyo aliokuroga mnasemaje? Nimtaje jina nsimtaje? Maanake wewe bibie wifi yako, anaambia yule mama. Ndo anamaliza anakula hizi mimba hizi. Ambia naam. Mama toka nje, toka nje, mlete mkwe, mlete mkwe, kaa hapa mkwe. Mama mkwe atoke tena. Kisha yule bwana akaanza, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimba 5 zimeharibika. Mume wako mjahidina mbishi sana jamani, mbishi sana huyu. Akaelezewa mimba moja baada ya nyingine inaharibika kwa muda gani. Angalia wachawi hao. Binti ana tauhidi. Sasa hapa anachanganikiwa hapa. Siku fulani mimba iliharibika, anamtajia mpaka yale maumivu aliyoyahisi, kawa hivi kawa hivi. Akamwambia jana usiku mtoto aligeuka si kawaida, anataka kunyongwa wawe huyu mtoto. Sasa mama, toa kitambaa, fungua, vua nguo. Yaani huyu ana mpaka zile nini gloves hizi, atoe soksi, atoe gloves, atoe nikabu, atoe juba bila ruhusa ya mumewe. Kasema nani maneno haya? Mtume Muhammad hakuwahi kumwamrisha mke wa mtu, mama wa mtu atoe nguo mbele zake. Hili halijathibiti. Hili kwa mtume halijathibiti. Mke wa mtu apambuliwe nguo, huu nyama kiasi gani huu? Ukishiriki vitendo vya kishirikina utafanyishwa mambo ya kijahilia, utafika pahala wallahi kuku atakucheka. Yaani ukimwona mke wako kaenda ovyo ovyo, ujue kaenda kuzibuliwa. Hili halina mjadala. Halina mjadala. Nitoe nguo. Angalia mama mkwe huyu. Mwanangu, toa nguo ufanyiwe dawa. Ambia mama, nitoe, toa nguo wewe, mbona unakuwa mbishi? Maskini mumeo unajua ni nani? Si ustadhi, ni shekhe haswa. Make tuna thalatha shuyukh. Sawa eh? Tuna mashekhe wa aina tatu. Kuna shekhe wa mwanzo lekibir sinni, utu uzima. Lakini shekhe wa pili bosi, mtu mwenye pesa anaitwa shekhe. Ukiona kule maprinsi kule ukisema shekha fulani kule Omani wapi, usije ukasema mashekhe wa kusoma pesa. Lakini kuna shekhe wa ilmu. Basi yeye mume wake mwana wa chuoni shekhe yuko msikitini anafutu masala huko, anatoa fatwa, anawaelekeza watu katika kheri. Mke wake kapelekwa kwenye kiringe, anapambuliwa nguo moja baada ya nyingine ili kusudi kuilinda mimba isiharibike. Tiba gani hii sasa? Hii kuumizana, kudhalilishana huku. Na pengine mtu ana wivu kama nini na mke wake, utaka kumuua mtu. Sasa mganga, alafu nkishatoa nguo inakuwaje? Nikupake dawa. Kwa sababu hicho kitu kimeingiziwa hapo, kuna konokono ni ichomoe. We. Mwanamke asema aingie akilini. Mama mkwe kakasirika, kaa bwana ufanyiwe bwana. Mganga akamwambia basi, kama wewe na mume wako majeuri basi. Tuliomba msaada kwa mizimu, itakataa sasa hivi. Lakini siku mbili mimba hamna. Siku ya pili ile mimba ikaporomoka. Siku ya pili mimba ikaporomoka. Na yule mganga alimwambia pia itakuua hii mimba. Pia itakuua hii mimba. Usiku ikaja kwa vishindo. Mama mkwe ndo kishashika imani, ambia si nilisema, angalia tunakukosa. Mwanamke kufikiria nilitoka bila radhi ya mume wangu. Make mama mkwe asema ushagoma, usimwambie mumeo ukanifitinisha na mwanangu. Nyie endeleeni na uswalihina wenu. Kwa hili akaona mimba inaharibika kweli, hii ni fitna.
Kuna imani na elimu. Elimu yangu sasa imeishia hapa. Kwa hili wacha nimwambie mume wangu kama nakufa kweli. Akamwambia mume wangu, kuna moja, kuna mbili, tatu. Niliona nistahamili nimstiri mamako, lakini kwa hili pengine Mwenyezi Mungu akachukua roho yangu kweli. Hao wana fitna hawa, wananifitinisha hawa. Sasa huoni nikifa hapa naondoka bila radhi zako, maji hayajamwagika, sijatolewa nguo, lakini sasa nikifa kweli itakuwaje? Itakuwa sina radhi zako, sababu haya huyajui. Sina nia ya kugombanisha na mamako, lakini kanipeleka sehemu za ushirikina, na mimi nimejiongeza tu, so mimi ni mwanamke mweupe mzuri, mwanamke wa Dar es Salaam, mimi maji maji ya Mtume, nimepelekwa vijijini, mwanamke mganga hajawahi kuona mwanamke kama mimi. Sasa uroho umeshamshika, sijui ni uroho kweli au ni majini tu. Alimradi ushirikina ufanyike, la kwanza. La pili, tumudhi Mungu, tufanye zinaa, kwa sababu azina jarima yahtazu arshu rahmani, yafanyike mambo makubwa, audhiwe Allah, ili serikali ya Ibilisi ishangilie, imeshaipiga bao serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ni mawakala wa Ibilisi, sisi ni mawakala wa Allah. Allahul wahidul kahhar, jabbaru samawati sab'i wal ardi mithlahun. Yule bwana akamwambia, hapo nyuma Allah anasema uchawi upo, watabau ma tatlu, mwisho katikati asema wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Hapo mpaka Allah atie idhni ufe. Kama Allah hajatia idhni hawawezi, wenyewe wanakufa. Al-insu wal jinnu yamutuna bwana. Allahu hayyun daimun la yamutu faqatilu an dinikum hatta yudhhiruhum Allahu wa yansurunakum. Basi yule mke akasema hivyo, soma aya hiyo kana kwamba sijawahi kuisikia hiyo aya, nafsi yangu ikapoa. Akasema Allahumma ikfinihim bima shita, Allahumma ikfinihim bima shita. Hii ndiyo kwa dua yake kubwa. Hii dua hii sisi tuna dawati nyingi sana. Hii ni dua ya ghulamu hii. Kuna mambo ya kichawi yalifanyika katika Riyadhu Swalihina kule, sijui ilikuwa babu gani ile, babu Sabr. Kijana kachukuliwa kapelekwa mpaka juu ya mlima, anaambia irji an dinika, alimwambia rudi katika dini yako, akakataa, akaomba dua, Allahumma ikfinihim bima shi'ta. Mlima ukatingishika, ikaja hali ya hewa ikawachukua maadui wote ikawatupa chini. Katika wanafunzi walioachwa na Isa bin Maryam. Akarudi mwanaume mpaka kwa mfalme peke yake, akamwambia ma faala ashabi, wamefanya nini watu wangu? Ambia kafanihim Allahu ta'ala. Akamtoa na kundi jingine, nendeni naye mpaka baharini huko, mkifika asiporudi mteketezeni humo. Kupelekwa mpaka kule baharini kule, anaambia rudi katika dini. Anasema Allahumma ikfinihim bima shita. Manake maneno haya Allah asipojibu ni mambo mengine kabisa. Manake ni kinge kwa chochote unachokijua unachokitaka. Kipi Mungu asichokijua, kipi asichokitaka? Fa'alu lima yuridu bwana. Basi kile kisafina chote kilitumbukia. Yani Mwenyezi Mungu hakupenda hata zile mbao zitoke nje. Ulitoka ubao mmoja tu ukamtoa huyo ghulamu. Mpaka anafika kwa mfalme, sema innaka lasta biqatil, wewe kuniua uwezi, hatta taf'al ma amuruka, mpaka ufanye mambo nitakayokuamrisha. Ambia wama huwa, ni yapi? Asema jamaa an-nas fi sa'idin wahid wa tuslubuni fi jid'in thumma khudh sahman min kinanati thumma dha'a alkibin, ukusanye watu katika uwanja, uchukue upinde wangu, mkuki wangu katika upinde, uweke katikati ya upinde umshale, ukishauweka watu wanaona wote, alafu useme kwa maneno ya hali ya juu, bismillahi birabbil ghulam fa idha fa'alta dhalika qataltani, kwa jina la Mungu namuua huyu kijana, ukifanya hivyo mimi nafa saa hiyo hiyo.
Zikaanza ilani ilani lianna almalika yadlukum, jamani njoeni, la mgambo lishalia, asokuwa na mwana abebejiwe. Watu wakakusanyika, akaanza mbwembwe za kumuua kijana, anashindwa. Kila akijaribu anashindwa. Akaona hapa hamna ujanja, akasema kwa nguvu, bismillahi birabbil ghulam. Watu wakamfuata mtu. Aliposema vile, mshale ukatoka ukampiga katika sudiri. Sudiri ni kati ya jicho na yule kijana akashika hivi akashehedusha akafa. Anambia kad amana nnas, watu washaamini yale yote uliokuwa ukitahadharisha leo yamekufika. Kumbe kuna rabbul ghulamu tena, kumbe we sio rabbu. Watu washaamini, watu wakaamini, ndo wale ashabul ukhdud. Wama naqamu minhum illa Allahumma ikfinihim bima shita. Siku hizo nilienda Sumbawanga kama miaka 20 iliyopita, nilienda kuwafanyia ruqya wa Somali na Waarabu. Kijiji kinaitwa Namanyere. Hatari. Yaani sikia hivyo hivyo, hatari. Hatari nilizoziona Sumbawanga sijaziona kwetu Tanga. Hatari. Kwanza mpaka ilitangazwa. Maana kule Sumbawanga mtu anakutupia radi tu. Unakuta ushakauka. Ziliendelea sana. Nilikuta mambo mawili kule. Kutupia na radi na mtu ukimuudhi usiku anamtembelea mke wako. Kwa hiyo mke anaamka mchafu, yani ile wazi wazi katumiwa na mzee fulani. Alafu mchana anamcheka pole pole, takuja tena baadaye, usiku anamjia tena. Basi nilikuwa napiga rukia usiku hivyo vishindo, alafu nilikuwa nimepewa chumba na lala peke yangu, unaona mchezo. Yani hao mapaka kama watu, yani mpaka unasikia kama wanaita smile smile smile, sema ehe, yani unasisimka. Basi unakuta usiku ile nikiona vitimbi vile vishindo kiki, ni wachawi. So sikuenda kwa mtu mmoja, nilienda hivi hivi kama mhadhiri. Kwa hiyo kasikia shekhi kutoka Dar es Salaam kaja, na watu wanakwenda kule wanarudishwa mbio, wanaondoka bila kuaga. Kuna rafiki yangu mmoja simtaji kwa sababu ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu ni mtu mkubwa sana. Mashallah, anagonga vizuri sana hizi tiba. Lakini mambo kuzidiana. Siku ya mwisho kaja ambia shekhe nisomee mwenye ruqya, nikamwambia ala. Sasa mimi nitakusomea ruqya tena? Nisomee ruqya bwana. Wananiua. Kaenda Omani huko maskini. Kuna pahala ametumwa, kaenda tabibu wa mwanzo, alipofika hakuchukua siku mbili, ameamka asubuhi kakauka, kashakufa. Akaenda mwingine, alipofika kule karudi kaachama. Watu wabaya. Mdomo haufungi, atoa madenda, kufika tu bongo hapa kakauka mazima. Mwamba naye alipoenda kule aloyaona yanatosha, kuja anauza mguu. Mguu unaoza. Ananiambia shehe kule usiende. Kaambia huko naenda. Shehe nipige rukia. Piga rukia kweli kweli. Alhamdulillah sasa hivi kakaa sawa. Na yupo kwenye zawia yake ya rukia. Anafanya mambo kama kawaida. Tena sasa hivi kawa mkali mara mbili, maana ana hasira nao hatari. Ana hasira nao hatari. Sasa nilivyofika kule nikaona sasa hapa mambo yashaanza. Na kuna tabu, yani naweka kitabu changu cha ruqya, nikija majini washakiiba sikioni, kila siku nasoma ruqya, yani nasomea mara moja tu. Kesho kitabu naagiza chengine, washachukua. Basi ilikuwa ule usiku nasikia na nani, unasikia tu paka nyao. Basi nasimama silali, naanza sehemu hiyo, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudh. Mwisho kabisa nikaikumbuka hii dua ya rafiki yetu tulomsoma katika Riyadh. Basi kila saa Allahumma ikfinihim bima shita, Allahumma ikfinihim bima shita. Nilikuwa najizingua kweli kweli. Nikapiga ruqya, unasikia mje huko mtu kadondoka, mpaka nikarudi salama. Nimeikumbuka hii dua niliitumia sana Sumbawanga, itumieni Allahumma ikfinihim bima shita. Sasa bibie yule akaambiwa haufi, utabakia milele, na hizo ni fitna tu, na kweli ile mimba ikaharibika. Mara pili ahli yake au mume wake akamsimamia katika visomo bila hata kidonge.
Mpaka sasa tokea kipindi hicho ashaongeza watoto karibia watano sita. Karibia watoto watano mpaka sita kishaongeza. Sasa hizi ni hali wakii ambazo zinatokea. Kwa hiyo kwenda kufanya tiba za kishirikina, ndugu zanguni, hata uwe si mtu wa dini utagombanishwa na ndugu zako, lakini utafanyiwa mara nyingine vitendo viovu na vichafu ambao haipendezi. Ingekuwa ni tiba tu, hakuna kufitinishana at least. So wewe ukiambiwa tu mambo ya kawaida, ukiambiwa tu wewe ufikiri kwa nini umbea ni dhambi? Umbea ni haramu kwa sababu unafanya kazi ambayo hujatumwa. Haya, ukimwambia mtu fulani kakusengenya akakusema, si roho inamuuma bwana? Na ukiwa muungwana huwezi kumwambia mtu vitu vinavyomuuma. Ndio maana Mtume alikataa kuletewa letewa maneno, asema msiniletee mimi maneno, mimi msiniletee kabisa maneno. Ha? Kupokea maneno nkuumiza moyo, msiniletee maneno. Sasa hata mbea tu kupeleka peleka maneno anapata madhambi. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Tumesema inamtosha mtu kupata madhambi kuelezea kila alolisikia na hata hajatumwa. Basi pia vile vile fitna wa hiya naima ni kitu ambacho kimelala. Man aiqadhaha la'anahu Allah, anaiamsha fitna Allah anamlaani. Kwa hiyo sasa ukienda kumwambia mtu umechawiwa, umerogwa wewe na mama yako, wewe unaamsha fitna. Ndugu zako wanakukalia kwa ubaya, wewe unaamsha fitna. Kwa hiyo nyote mnakuwa mal'unina, la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, laana za bure bure, hivyo vitu vibaya kabisa. Kwa hiyo sasa kama kuna mganga wa kienyeji, si lazima atumie mizimu, si lazima asaidiane na mashetani. Yeye ukienda pale unaumwa kichwa akakupa dawa, unaumwa mashetani akawa ana miti mizuri akikusagia, ukijifukiza au ukinywa unapoa. Hamna shida wala hatukatazi, kwa sababu Uislamu tabia yake, ukiona pahala kuna jambo zuri, Uislamu haulikatai kwamba halijatokana na Uislamu, bali unaliboresha na unakubaliana nalo. Hawa ahlul kitab, Mnasara au Myahudi, kwa sababu ndoa ni jambo zuri, wakija walishawahi kufunga ndoa wa Kiislamu, hatuwaozeshi upya. Tuliwakuta Wachina wanafanya mambo ya chuku hizi hijama, Uislamu ukazidi kuboresha, haujakataa mambo kama hayo. Uislamu haukatai mambo mazuri. Kwa hiyo hata tiba ikifanyika katika hali ya uweledi na uzuri, basi inakubalika. Ukimsikia kuna mzee fulani ukiwa na majini majini, mashallah, dakika mbili anayatoa, kama hamshirikishi Allah, si tunamwambia kazi hiyo ni njema, ipongezwe. Kwa hiyo hatupo hapa kukandia mambo ya kiganga, isipokuwa sisi hii ni serikali ya Mwenyezi Mungu. Sisi nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu tuliotumwa na Mwenyezi Mungu kutengeneza na kusafisha mazingira ili jamii iondoke ikiwa salama. Tushughulikie matatizo ya watu pahala penye kiza, ili kukiondoa sio upeleke mtutu wa bunduki, akiondoki kiza, peleka mwangaza. Na pahala kwenye batili na makosa isemwe da'wa, isemwe da'wa. Kwa hiyo nasaha yangu, tusikubali kupigiwa ramli, itatutoa katika Uislamu. Uislamu haukubali. Maana kuna baadhi ya walimu hujinasibisha kwamba ni walimu na husema ramli ni halali. Na hata hao Waislamu wenyewe akikupigia simu anakaa mazingira ya kutizamiwa. Mambo yangu wala unayaona vipi? Pengine yupo nchi tukufu kama Saudia, mambo yako unayaonaje? Mimi nitayaonaje? Hivi vitu unaona vya kusukumiwa au anajuaje mtu vitu kama hivi? Haya ni mambo ya ghaibu bwana. Alimul ghaib fala yudhhir ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Yeye ndo anayejua mambo yalofichikana Allah. Hata asubuhi nilikuwa nikiongea na jamaa zangu kutoka Omani huko, wambia sasa huyu mgonjwa, na walikuwa ni Waarabu, haya maradhi pengine yametoka kwa nani? Nikamwambia hiyo si hoja, kinachotakiwa apone, sio shughuli mnaimalizia huyu karogwa afu hajapona ndo nini?
Kinachotakiwa apone. Hata ukijua kalogwa na mjomba wako itakusaidia nini? Hiyo ni elimu haina manufaa, haina manufaa. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo leo tunalikemea, tusifanye tiba za ushirikina. Ima waganga wa kienyeji ambao wanajua tiba waziboreshe. Alikuja mganga mmoja hapa kwangu, nilimsifu sana, akasema na mimi bwana nafanya tiba, sasa naiboreshaje tiba yangu? Nikamwambia tiba yako ni nzuri, so wewe ushakuwa tabibu tayari, isipokuwa hili na hili, hili na hili ondosha kuwa hivi, hili na hili ondosha kuwa hivi. Alafu anasali. Nikamwambia sasa sala zako zitakuwa zinafeli, so wewe unawapigia watu ramli, kwa sababu wewe unaachinjia watu kwa ajili ya mizimu. Adhabuhu lillah, ibada zinyingi sana, an-nadhru lillah walmahabba lillah, kutia nadhiri kwa ajili ya Mungu, istainu billah, istighatha lillah, kujigaga kwa ajili ya Mungu, kutaka msaada kwa ajili ya Mungu, sio kupitia makaburi wala nini. Lakini vivyo hivyo hata kuchinja ni kwa ajili ya Mungu iwe tu. Kwa hiyo mgonjwa ukimwambia tufanye kichinjo ili sadaka hii tumtolee Allah afanye wepesi afya yako, halina tatizo. Lakini usiseme wazee wamesema tuchinje. Wazee kina nani? Kwa hiyo hapa tulikuwa tukibainisha kwamba jamanini, mkienda huko hamtopata usalama. La mwisho pia, kwa sababu waganga wana roho mbaya, washatiwa uchawi na ale majini, basi vivyo hivyo unaweza ukaenda huna tatizo wakakuongezea tatizo. Wengi yashawakuta. Mama mmoja kaenda anatafuta kinga za biashara zake, ni mfanya biashara maalum. Kufika pale anaambiwa, walimu wamekuchagua wewe, utakiwa ushirikiane na mganga. Mimi sijaja kufanya uganga, mimi nitaka kinga tu, wala siumwi. Kutoka pale ganzi miguu, macho hayaoni, kipofu. Wallahi kabakia maskini, anakuja kwangu analia. Asema sasa zile pesa ziliisha kila kwa mganga. Asema mganga wa mwisho alivyoenda akamwambia, hapa bwana, hapa tayari ushafanikiwa, utoe 500,000. Akamwambia mganga, nitoe 500,000? Hela zangu zote mtaji wa China umeisha kwa waganga. Baba nakupa hizi 500,000 hizi hapa, na hizi ndio hela zangu za mwisho, uhakikishe nitapona. Nisipopona nitakuja nitakulilia hapa mpaka utarudisha pesa zangu. Mganga akasema, ondoka ondoka, una masharti we, una masharti we. Asema shika, kakataa mzigo ule. Baadaye uje kunililia hapa. Maskini tulimpiga ruqya hata 100 hatujamtoza, akapona. Huku analia, sasa nishapona lakini sina mbele wala. Nikamwambia bora ushapona, Allah atakupa tu. Siku nyingine ndio ukome kwenda kwa waganga hivi hivi. Anasema nilikuwa hata sina mpango huo, kaja shoga yangu na shetani wa mtu ni wa mtu, twende we bibi wewe, unashinda paka wanaume, unaenda China, unanunua magari, unabadilisha magari kama nguo. Ni ashinde wanaume. Riziki hii haina cha mwanaume wala cha mwanamke. Hata ng'ombe anaweza akakushinda riziki. Tembo anakula kuliko wewe, hana duka, hana mipango, hajasoma, hata degree hana, na halali njaa. Makaratasi kibao, lakini nanga inapaa kila saa miayo, hatujanywa uji na umesoma. Allah kishasema walaqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu kaumbwa kwa tabu tabu, riziki yake mpaka mipango mipango. Nishamaliza eh? Sasa msiseme najipigia debe, isipokuwa kila ikija nahi, kila ikija katazo katika amri za Allah kuna badala yake. La taqrabu zina, hiyo ni amri nahi, msizini. Lakini watu kukutana kimwili, hili ni jambo la asilia, huwezi kuliacha. Mbadala wake oweni. Ingekuwa mbadala haujawekwa, hapo wote tungechemka, hakuna hata mtu mmoja angepona, hata mtu mmoja, sijui kama mtu angepona. Lakini tukawekewa badala yake, msilewe, kisha akaleta badala yake. Badala yake kunyweni maji, kunyweni maziwa, vya kunywa tena mvingi. Msile mchana wa Ramadhani, lakini kuna badala yake usiku mtakula. Sasa na hapa tumekataza tiba za kishirikina, badala yake tufanye nini? Tufanyeni tiba za kisuna, ikiwemo visomo, ikiwemo kupeana dawa. Sisi tunafanya hizo tiba, hasa mimi binafsi Online yangu inaitwa Othman Michael Online TV. Jana nimeachia kipindi ambacho nilitamani hata online zote zingekuwa nacho hicho kipindi. Kipindi hichi tulikuwa tukifanya kidogo dua ya ruqya, kamsomea binti ambaye alipandisha sana, alipiga makelele, na nikaona comment moja kutoka Ulaya, mtu mmoja anasema siwezi hata kusikiza hichi kisomo maana najiona taabani. Mwingine akamjibu ambia fanya haraka, wahi sana uende kwa Sheikh. Nilipenda na wapongeza watu wawili. Qurani haibahatishi. Hapa Buguruni hapa wakati naishi Kiwalani, alikuja mganga nyumbani. Alikuja asema mimi nitaka ku left. Nataka niache uganga mzee. Kila dakika hakika mimi mwenyewe naona mateso. Wewe umekuwa mnyama. Nasema basi kila saa nasema kila saa kujigoa, navaa macheni utafikiri nataka kufungwa. Shekhe, na bonge la ilizi huku sijui la miaka mingapi mpaka linanitoa alama. Nikamwambia sasa, mimi naona sioni mpango bora, naona vitu niachane navyo. Kwanza havinipi hela wala nini. Tukampiga rukia bwana. Akawa safi. Nikamwambia nenda sasa kafungue genge lako. Kafungue sijui sheli, kafanya biashara zingine, Mungu atakupa riziki bwana. Sema masharti kibao, mtu anakuja na yake naanza kutapika mimi, mara vitu vingine vinazidiana, saa nyingine mganga mwenzio anakuja kukuzingua, anakutumia mjini wa maana, mnapelekeshana. Asema saa nyingine nikitaka kusafiri lazima niombe ruhusa. Nikisafiri tu kichwa maji eti nivuke bahari nazimia. Nikiona bahari tu tii kwenye boti watu wote wananishangaa mimi nishazimia. Kisha baadaye naambiwa huombi ruhusa wewe jeuri wewe. Hasa mambo gani haya? Saa nyingine watu wamelala usiku naambiwa nikachimbe dawa msituni peke yangu. Anasema mateso. Serikali ya ibilisi hiyo. Kuna dawa inaitwa Rujumu. Dawa hii ni nzuri sana kuondosha hayo mambo ya sihiri na uchawi. Kuna dawa hii pia, hizo mimba zinazoharibika hovyo, basi hii pia inafaa. Lakini kuna mafuta makali tena makali kweli kweli, yamesomewa visomo vya ruqya. Jana alikuja mama mmoja asema haya mafuta, nikamwambia haya hata usiyaelezee, tushayaeleza mpaka tumechoka. Mafuta mengi, visomo vikali vikali, pia hayo unaweza ukatumia. Tuna dawa ya vidonge hii inaitwa mukhallatun, mambo yanayotembea tembea mwilini ukivitumia tu hivi mashallah. Tuna dawa ya wikayat, kinga ya familia, kinga ya nyumba, safi kweli kweli hii. Hiyo minyaunyau sijui vitu gani, nyoka wasoeleweka wala nyenyere. Tiba ya kujifukiza dhidi ya kuondoa mikosi na nuksi. Lakini pia dawa inaitwa Barkal Had, zote zinaondosha mashetani. Lakini pia kuna dawa wameiandika Hububia, mara nyingine inapatikana kwa jina Adhihabu Rijza Shetani, na kuna dawa moja wameisahau inaitwa Ibtalu Sihar. Hizi zipo PC 9 hizi, ukizipata ukapata adhkar na tukakufanyia na visomo, utakuwa mpya, utapendeza kabisa, hutopata dhambi bali utapata thawabu. Wewe utapata thawabu na sisi tutapata thawabu, kwa sababu tutakuwa tumefanya tiba katika misingi ya sheria. Wasia wangu wa mwisho, si lazima uje kwa Sheikh Othman Michael ili akusomee ukaona makelele yote ili twende kwake kuerukia. Kwangu pia njoeni, kwa sababu pia na mimi ni shughuli ambayo inatupa sadaka, tunapata to be alive, kuendelea kuishi. Lakini wasia wangu mkubwa, nimeeleza maneno haya kwa maslahi ya umma. Si lazima uje hapa, popote pale ambapo dua zinapatikana nenda. Hujapata pahala pa dua, basi kuna baadhi unaweza ukajisomea mwenyewe na ukapata nafuu vizuri kabisa, ukawa mpya, ukawa mzima. Nasema kwa sababu watu wana matatizo. Mtu upokonywa bwana wake hivi hivi anachanganyikiwa mpaka anaenda kwenye ushirikina. Sasa ni vitu vinachanganya, lakini hivi sasa upande wa kisuna tunaweza turejeni inshallah vitabu vyetu. Na hili tiba na hili jambo la tiba la sheria si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wakija kufanyiwa tiba hizi watapona kwa uhakika. Lakini pia pamoja si Waislamu wakienda kufanya tiba za mashetani hizo wanaweza wakadhuriwa kwa mambo mengi kabisa.
wakatiwa uchawi, wakarithishwa uchawi. Lakini pia ni nasaha kwa ndugu zetu madaktari wa tiba za kiasili, wazifanye kwa usahihi, kwa sababu maisha ya dunia ni kupita. Unsuru akhaka dhaliman au madhlum, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumiwa au akiwa anadhulumu. Sasa wanazidhulumu nafsi zao, lazima tuwaase. Pengine kwa nasaha hii mtu asiache ule uganga wake, kwa sababu ukiacha uganga utakula wapi ndugu yangu? Isipokuwa tengeneza mazingira ya kumwogopa Allah, zile shubahati zile mbaya achana nazo, wasipige ramli, usitizamie. Na kuna mambo mengi tu, si lazima eti upige ramli ukufurishe watu ndio utapata pesa. Hapana, tengeneza hizo dawa zako za kiasili, tengeneza hizo. Tena mnayajua madawa mengi nyinyi, waganga wanajua asali. Sasa ile asali si ili ionekane dawa mpya mpaka uitie kwenye kibuyu bwana, Maanake ukifika kuna mafuta ya nyonyo ya tunaita nyono, sijui kwa Kiswahili mnahitaji yale, ukipakishwa basi utasikia kutapika yale, ukialamba tu lazima usikie kutapika, si lazima yawe kwa mganga. Alafu inachukuliwa asali, ngoja tupoze, ngoja tupoze, asali nyeusi, naambia tulikuwa tunatoa vitu. Sasa hizi zote drama za nini hizi bwana? Wewe ushajua asali ni dawa, mpe. Ushajua mafuta ya nyono yanatapisha, basi mtu kama anatakiwa kutapika mpe. Sawa eh? Ushajua mwani au zile nyasi za baharini, mtu akijifukiza mashetani wanaondoka, tunaita nyungu. Mfukize tu, muulize tu huna pressure? Na kama ana pressure tafuta njia mbadala, sije ukaja kumuua ukafungwa. Ndugu yangu mganga, angalia ninavyokupenda. Na ili umtibie si lazima uvae hayo mashuka mashuka. Hayo mashuka hayapatikani kwa majini, yanauzwa Kariakoo tu, matambala matambala yale umejifunga na nini. Si lazima advertise ya hali ya juu. Alafu tiba yako ifanye sahihi, itangaze katika jamii, hata wazungu watakuja, watu wanataka uzima. Tunaamini kuna maradhi hayatibiki hospitali abadan, mnayaweza nyinyi na tunakuhitajini. Kwanza ni wababa, mna familia, kwa hiyo kazi yenu isiharibiwe, lakini pale ambapo kuna mistake ndogo ndogo tuziweke sawa. Na hata kama majini ndio wanakuamrisha ufanye hivyo, wanakuharibia, utakuja kulizini jina mke, kumbe lenyewe lina maradhi na wewe una afya yako. Hata we mganga upate ukimwi, si hataki upate ukimwi pia. Huku kote ni kukunusuru, huku kote ni kukunusuru. Na mnajua mambo mengi mazuri mazuri. Si tuna insafu, nyie ni watu na mnahitajika katika jamii. Mwenyezi Mungu anaizungumzia pombe tu kitu kibaya, anakizungumzia kwa insafu. Kwa nini nyie tusikutaje jini kwa uzuri? Yasalunaka anil khamri wal maisir kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wanaulizwa pombe na kamari, Allah asema hii bwana ina madhara kwa watu makubwa na manufaa. Kwa hiyo Allah anakiri pombe ina faida, insaf. Sasa na wewe ukimwataki mtu basi isiwe lile baya lake moja lishafuta mpaka utu wake, ndo nini sasa? Maana ndo binadamu alivyo. Yaani akikusema utafikiri huna zuri hata moja. Kuna kadhia siku hiyo ilinipata mimi. Basi yale yote darasa zote za Sheikh Othman Michael zile zote nzuri hazionekani. Na watu ndo walivyo, yani ukifanya kitu kizuri hawapongezi, wasubiri uteleze. Huyu mbaya sana, ndo zake, angalia ushehe wenyewe. Jamanini, jamanini. Hana hata zuri hata moja basi. Insaf. Kwa hiyo waganga wa kienyeji mna mazuri mengi. Nyinyi ndo mmebuni majani ya mbaazi kama yanaondosha uchawi. Nyinyi ndo mmebuni kivumbasi kinasaidia kuondosha nuksi, mwinga jini. Nyinyi ndo mmebuni mmea unaitwa muosha fedha. Nyinyi ndo mmebuni miti ya mkunazi, sidri. Nyinyi ndo mmebuni msaka uchawi. Yani haya yote ni ubunifu wenu. Nyinyi ni mubdiin, wagunduzi wa mambo makubwa. Nyinyi ndo mmebuni mpaka majina ya majini, jini Maimuna, jini Makata wa Makatani. Tena mna mona Jini jemedali, jabali jini. Yule Jafari mchawi anasema jabali jini, jabali jini. Namna wapatia. Na si hivyo, sisi tulivyokuwa wadogo wadogo wengine tushawahi kutibiwa kwa waganga kienyeji wakatuopoa tukapoa. Unaelewa sawa sawa? Si kwamba hawana jambo, wanasaidia. Nyumba zinakuwa na uchawi uchawi, anapita mtu mmoja tekelo fulani hivi, anasafisha nyumba na viuchawi, anawadhulumu wachawi wenzie, anawanyang'anya chawi zao, zinakuwa hazifanyi kazi. Pia walisafisha mazingira, lakini wanaweza akazitengeneza hizi njia zikawa nzuri. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu aliambiwa na Mtume, Allah anakupenda, huu upanga wako huu ni mbaya sana unavyoua Waislamu, lakini ni mzuri sana kama utageuza ukaua makafiri wapinzani wa Allah. Basi aliposilimu lile panga hakulitupa kwamba hili limeua, lile lile tu alikuwa akikatia huku kabadilisha hivi, basi khalas. Lilikuwa linamuingizia madhambi, hivi sasa linamuingizia thawabu na ujira. Kwa hiyo na mimi simaanishi kwamba, maanake kuna waganga wengi wanatufuatilia kwamba salala ile bwana kaua bwana, wateja hatuna. Hapana. Na wengine mshasafirishwa na ndege, mshaitwa pengine Marekani huko, huko Ulaya huko, huko Omani. Sasa ndo yule mtu wa Omani anasikiliza ile kanda na hata hamjaanza muamala, sema bwana Sheikh Osman kashasema wewe ondoka zako, utakuwa nimekuharibia, utalani kama nini na watoto wako walale njaa sababu ya mimi. Uislamu hauleti amri hivyo. Hata ili jambo la pombe, kuna watu walikuwa na mitungi yao ya pombe, kwa hiyo ilikatazwa kidogo kidogo, manake watu wangetiwa hasara, mwingine kaekeza. Hivi sasa ukimwona mtu ana tungi lake la pombe lile, ukaenda bila kumfahamisha jambo, ukaweza kulivunja pasua pasua, umemdhulumu huyu umemfanyia fujo, na ukitandikwa ni haki yako. Anza naye taratibu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, anayeona kuna tatizo, taghyiri, unajua maana yake, abadilishe, sio apige. Umekuta kiti kimejifunika, kifunue. Kikombe kimedondoka, hivyo. Mtu unamkuta anakojoa njiani, sio motoni we, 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 mchafu mkubwa we. Mtafutie hekima na busara. Kwa hiyo kazi hizi, hiyo sehemu ya ramli ni ndogo tu kwenu, lakini nyinyi kuna baadhi ya miti mnaijua inaweka kinga ndani ya majumba. Kuna baadhi ya dawa mnazijua, mtu akioga mara siku 7 unakuta anaondokwa kweli na nuksi na hasadi. Mnayaweza sana na maisha yanakwenda. Kwani uganga umeanza leo? Yuko mtu mmoja alikuwa mganga, rafiki yake Mtume Muhammad. Sasa watu wanazusha tu, Muhammad jamani kawa majununi, kawa mwendawazimu, eti ile kupata utume. Bwana mmoja alikuwa mganga mtaalamu, anafuata kina Abu Jahal, asema sasa huyu Muhammad kaanza kuugua lini? Ambia wewe una habari? Mwezi wa pili huyu aumwa. Yule mganga akasema sasa mimi ngoja nikampiga yale madogoli yangu bwana, yule rafiki yangu tumetoka mbali. Ambia we, uganga wako haufui dafu bwana. Yaani ukienda tu ashakuambukiza uchizi wake, usije ukaenda bwana. Yule bwana akaona rafiki yangu huyu, kapita chini chini, kaenda kukutana na Mtume Muhammad. Asema za siku Muhammad, yeye mwenyewe anakaa timing timing, asije akanilisha kofi la uso huyu. Kaifa halaki ya Muhammad? Ambia tamam. Zain zain. Kaifa siha? Mumtaz. Asikia okay, eti wewe kidogo mwendawazimu. Ambia nao. Kweli bwana. Ambia ni yapi maradhi yako? Maradhi yangu yanasema Allahu fa'ilun laqad fa'ala yaf'al sayaf'al. Wendawazimu wangu yote yaliyofanyika mfanyaji Allah, yanayofanyika mfanyaji Allah, udhalilifu na utukufu, umaskini na utajiri, mmilikaji wake ni Allah. Kwa hiyo nakwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huo ndio uchizi wangu. Ile bwana basi na mimi naslim bwana.
Kwa hiyo hivi vibuyu vyangu mimi navunja bwana. Udkhul fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaitan. Anakuja kwa wale mabwana anasema, mbona Muhammad mzima bwana, sio mwenda azimu, na mimi nimemfuata. Si tulikwambia utaambukizwa, usitufuate. Kwa hiyo na nyinyi mnajua mengi, tukome hapa insha Allah. Namba zetu zinapita kwa ushauri, lakini bado niseme Allah Allah, tunawaheshimu na tunakupendeni waganga wa jadi mnaotumia mizimu, ila tunatumia fursa hii Mwenyezi Mungu akuongozeni, nasi pia tusogeze mbele, msimame vizuri inshallah katika jambo hili la tiba, msiliwache, ila badilisheni system, isiwe kichinjo kwa ajili ya mizimu, usipige ramli, usifitinishe watu na mambo haya ya wanawake wanawake. Zamani mimi, unajua hizi kazi zetu za tiba, hata sio hao tu wa huko, hata huku kwenye ruqya wateja wengi ni wanawake. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akiniambia, shekhe, hizi kazi za ruqya pesa yake haikai. Nikamwambia inakaa sana, si majini wanaifanyia mchezo? Nikamwambia hapana, ila wanaofanya ruqya hawajajua malengo ya ruqya. Ni kweli ni kazi ambayo masha Allah, hata watu kutoka serikalini utapata, hakuna asokuwa na shida, hakuna asokuwa na matatizo, na haya mashaka yapo. Kwa hiyo unapata watu wengi, isipokuwa pia kwa sababu majini wana uhuni, wanapenda wanawake wazuri wazuri. Utaona wenye majini hukuti vikongwe vikongwe vizee au binti hajabaleghe, unakuta yule mwanamke mzuri mweupe, Pemba na Unguja usiseme, Mombasa, kwenye zile damu damu fulani fulani hivi. Majini pia hawataki mtu muhuni, alosoma kidogo dini, alojistiri, basi ndo wanawaingia. Sasa unakuta kila kukicha wewe unakutana na sura mpya. Zamani mimi nilikuwa nasema wakati naanza hii tiba, sina mke, nikasema si lazima nioe mgonjwa. Kwanza nikimwoa mgonjwa hata baadaye atakuwa haniamini, atajua nitaoa mwingine kwa njia hizo. Isipokuwa fanya ruqya kwa uwajibu wake, halafu ukipata senti utaoa unayemtaka, si lazima uoe wagonjwa hawa. Sasa unamkuta mtu anakuja kufanya tiba, anafungua masala mengine, hamwezi kubarikiwa, na hata hicho kijisenti hakipatikani. Mtu ushamzini umtoe na hela pia tena. Kwa hiyo pia waganga nao, oa unayemtaka asimame na wewe, isipokuwa hiyo sadaka inaokuja ndo kuwa makini nayo, upewe sadaka yako. Ama hii kufanya mambo hayo kwamba ukiona pale ndo ushaletewa wanawake, utakuwa huendelei, kwa sababu uzinifu unaleta ufukara. Anasema Mtume, zina yurithul faqra wa qasra al-umr, zinaa inaleta umaskini, ufukara. Haya maneno ya kweli. Zinaa inaleta ufukara mwingi na inapunguza umri. Kwa hiyo pia tukiacha kuzini ni maslahi yetu vile vile. Sisemi kila mganga anafanya hayo, hapana, isipokuwa ni yale, na hatujaona, isipokuwa ni yale malalamishi ya jamii. Na kama hicho kisa nilichokuambieni, watu wa karibu na mimi, mkweli hayo mambo yaliwatokea dhahiri shahir, na ninawaamini. So mashtaka hayo nililetewa na mimi, kwa sababu yule bwana alikuwa mkali, kwa nini mke wangu kapelekwa huku? Kaambia sasa usigombane na mama, mama ni dhaifu, mama ni mwanamke na alikuwa anakutakia kheri. Kwa hiyo inshallah mtansamehe. Darasa hii pengine ikawa kidogo ngumu, lakini mtansamehe. Mimi niko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Nafikiri siku mbili hizi nitatoa klipu kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu, kwa sababu naona nchi ya Omani watu wengi wanatupigia simu kwa ajili ya kuja katika tiba. Ila niseme tu, hata kama sikutoa kwa lugha hizo mambo tunayoyafanya, naamini kuna baadhi ya Waomani, wa Saudia na wengine wanasikia sikia Kiswahili au wana ndugu za karibu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Kama ni Kifaransa, we piga moja kwa moja, tutaongea na wewe Kifaransa. Kama ni Kiingereza, piga moja kwa moja, tutaongea na wewe Kiingereza. Na kama ni Kiarabu, we piga moja kwa moja, tutazungumza na wewe lugha ya Kiarabu. Na kama ni Kiswahili, piga tu, tutaongea na wewe Kiswahili. Na hata kama ni Kisambaa, we piga tu, tunao Wasambaa wengi tu humu, tutaongea na wao, hakuna shida.
Na tutaelewana. Kwa hiyo karibuni sana, namba zinapita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.